Tukizungumzia umbea kwa sasa hivi sio ishungeni sana kwa hapa nyumbani Tanzania. Tunavyozungumzia neno uchawa, yani uchawa wizi, sio ishungeni sana kwa hapa nyumbani Tanzania, kwani kuna watu ambao wanamiliki maisha, wanamiliki vitu mbalimbali vya kifahari, wanaendesha maisha yao kwa kupitia kazi tu ya umbea. Wapo ambao wamesharasimisha umbea kuwa sehemu ya ofisi zao kila siku. Wapo ambao wameshadiriki kabisa kutumia umbea kuwa sehemu ya kuwapatia vipato na nini, kupeleka watoto shule na kuendesha masuala mengine ya kifamilia. Vivyo hivyo kwenye masuala ya uchawa, wapo ambao tayari wameshajiengage kwenye masuala ya uchawa kama sehemu ya ofisi yao, sehemu ya kazi yao, yani wanampeleka bosi au mara bosi kaenda huku kaenda huku, wenyewe wapo tu kama kifungo. Sasa wapo watu ambao wanapush mandinga ya kifahari hapa town kwa ajili ya uchawa. Wapo watu ambao wanaishi kwenye nyumba nzuri, wanaendesha maisha yao, watoto wao wanapata chuo, wanaenda toi kwa ajili ya wazazi wao kumiliki huo uchawa wizi. Yani bosi akitoka hapa point to point, wapo na bosi. Sasa this is Tupo Digital, karibu sana katika Tupo Digital. Tunapatikana pale mjini YouTube. Fanya kusubscribe hapo ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and new updates. Sio kesi ukabonyeza alama ya kengele ili mambo yakae mnyosho zaidi. Ukipenda nachokifanya, you can call me Nice Sauti na nasi twenzetu pamoja kwa umoja zaidi. Lakini kabla ya kufika popote, sisi tunapewa nguvu, tunapewa kibri na majidai na JNA Land Property Company Limited, hawa wakiwa ni wauzaji wa viwanja. Miliki kiwanja sasa hivi ukiwa na JNA Land Property Company ambao wana miradi mbalimbali viwanja kama vile Kigamboni Buyuni, Kigamboni Mwasonga, Kigamboni Puna, Chalinze kwa Mwarabu na Bagamoyo Fukayosi. Unaweza kuwafata moja kwa moja ofisini kwao, wanapatikana Mwenge ITV, jengo la WhatsAckos ghorofa ya kwanza, au kuwa WhatsApp au kuwapigia simu namba 0656588400, 0656588400. Fanya kuwafata pale, waambieni balozi Nice Sauti na Nasi ndo ameniagiza patu ya jenge. Hati yako, kiwanja chako, wekeza sasa. Ardhi ni adhina, miliki ardhi 2023, timiza malengo yako. Sasa mara baada ya press conference aliyofanya baby mama alikuwa mke wa zamani wa Haji Sunday Manara, huyu akiwa ni mdau wa michezo kutoka hapa Tanzania, na kusema kwamba Haji ana fedha kiivo, anazo fedha fulani tu hivi za kawaida kawaida, yani like kama fedha za kuchungulia hivi. Sasa Haji Manara ameibuka na kumjibu na kusema kwamba kwanza yeye ana fedha nyingi sana, ana endorsement makampuni zaidi ya 13 akiwa na fedha nyingi sana, lakini pia akisema kwamba alimtoa Rushaynah kwenye banda la uani hivi. Unajua Haji ni mtu ambaye anakuaga apendagi ujinga kwenye haya masuala ya kujibizana jibizana haya, na akaona ta wala isiwe tabu. Sasa wadukuzi wa mambo wameweza kufukunyua DM Instagram ya kwanza kabisa ya Bi Rushaynah wakati akiwa katika harakati za kumapproach Haji Sunday Manara, ikiwa ni mwaka 2019. DM ya Rushaynah ilisomeka: asalamu alaikum, nilikuwa ninaombi, mimi ni binti ninajishughulisha na kuuza ubuyu, nina family inanitegemea, I mean baba, mama na wadogo zangu. Nilikuwa naombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba, tena Muislamu mwenzangu, nisaidie mtu akiingia uwanjani, yani akae kwenye mabano hapa sasa, mashabiki wa Simba apewe na ubuyu pakti moja as offer, ila watakuwa wanalipia kwenye tiketi bila kujua, I mean wananiongezea 1000 kwa kila tiketi. Naomba unisaidie ili mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Allah akuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kunisaidia, amen. Akapiga emoji ya kushukuru, alafu akasema Allahu Akbar. Hiyo ni teksti ya kwanza ya mwaka 2019 kutoka kwa Rushaynah kwenda kwa Haji Sunday Manara, ambayo inaonekana Manara alikuja kuijibu mwaka 2022 mwezi wa 4 na kumfanya kuwa mfanyakazi wake, na hapo kidogodogo mdogo mdogo na nini wakaingia kwenye mahusiano. Baadaye tukaja kuona wameoana, wamekuwa mke na mume kwenye mbanga za picnic. Sasa mambo ya honeymoon, wakaenda kwenye baadhi ya mbuga mbuga hapa Tanzania, afu baadaye wakaenda mpaka Dubenga, Dubewis. Ndo hapo mwisho wa siku mara kwa kwa meli kazamishwa. Kajala na Aggybaby sasa hivi hali sio shwari, ni mtufuano tu, kwani kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakirushiana maneno kweli kweli. Hii hapa Insta story ya Kajala kumlenga Aggybaby inasema, ngoja kwanza tuulizane kidogo, usiponisema mimi vibaya au kusema nimezeeka hamweni mjini au mnachekesha sana. Yes, I'm too old but more better than you. Alafu akawa ametukana pale, sisi tunaliweka kapuni. Huyo ni Kajala binti Masanja. Aggybaby akaja akareply akasema kwa kupitia Insta story, muombe Mungu akupe akili sio mwili wa kujiuza ili uishi tena. Mshukuru Konde kwa kustiri, ulikuwa umeisha soko mjini. Shukuru gym ndo inakurudisha mjini ili hizo nguo za mtumba zikutoshe. Alafu akawa ametukana hivi, sisi tunaliweka kapuni. Ukiona wanawake wanagombana basi ujue kuna jambo. Sasa tunazama mpaka pale plus one code Marekani, Tunakwarua mawingu inatufikisha kwa Chris Brown Breeze. Yeye ameamua kutoa povu mara baada ya zile sherehe za tuzo za Grammy kufanyika siku ya Jumapili weekend fulani hivi, ambapo Chris Brown bana aliweza kupigwa chini, aliweza kuangukia za pua na ile tuzo alikuwa akigombea ikaweza kwenda kwa Robert Glasper, akaweza kutoa shiti mapovu mapovu ya hapa na pale kuwalenga waandaji wa tuzo za Grammy. Sasa mara baada ya maneno mengi kuzuka huko mtandaoni, Chris Brown ameona hata isiwe tabu, kaweza kumdm mshikaji Robert Glasper kwa kile ambacho kimetokea. Anasema, "Congratulations my brother, I would like to apologize if you took offense to my reaction at the Grammys. We are not the intended target and I know I came off really rude and mean. After doing my research, I actually think you are amazing. The organization isn't doing us black our due diligence. You and I should never be in the same category, two totally different vibes and genres. So from one black man to another, congratulations. Hope you are able to feed your family for life. God bless Maji." Kumbe hata huko Maulaya mambele huko kuna kuaga na zile mapovu mapovu bwana. Mtu kashindwa tuzo, kaamua kutoa ya kwake ya moyoni, kaamua kuachia na waandaaji na nini, basi ndio hivyo anavyokuaga bana. Kumbe dunia ni kitu kimoja bana. Kesho pia nayo ni siku sio mbaya, endelea kuishi nasi.